Habari, karibu kwenye channel yangu. Kama ni mgeni, naomba usubscribe kwenye channel hii. Pia naomba uwashe kengele ili upate notification kila ninapo upload video mpya. Naomba ulike pia video hii, ushare pamoja na ndugu, jamaa na marafiki. Leo tutapika cutlets, cutlets za nyama. Na mahitaji yetu ni nyama, tutatumia nyama robo kilo, nyama ya kusaga. Tutaongeza mtindi vijiko 2. Tutaweka pilipili kidogo kama utapendelea. Tutaweka nyanya moja ndogo, kitunguu kimoja kikubwa kilichokatwa. Pia tutaweka chumvi nusu kijiko cha chai au zaidi au kama utapenda. Pia tutaweka uzile nusu kijiko cha chai. Tutachanganya na tutafunika na kuiacha kwa muda wa dakika 30. Na tukiwa tukisubiri basi tutachemsha viazi vyetu. Kwenye sufuria tutaweka mafuta kijiko kimoja na kitunguu saumu kidogo. Tutaweka nyama yetu tulioipumzisha kwa nusu saa. Tutaendelea kuipika kwa muda kidogo kwa kutumia moto mdogo mdogo ili iive vizuri. Itatoa maji kwa muda kiasi na baada ya hapo itakauka maji na tutaendelea kuikaanga kwa mafuta kwa muda kidogo. Kama hivyo unaona basi ishakauka. Tutaendelea kuikaanga. Na hapo ipo tayari, basi tutaiacha ipoe. Muda huo ikipoa basi tutaanza kuponda viazi vyetu. Mimi natumia hii hapa kukwangulia viazi. Kama unacho kitu cha kupondea basi unaweza kuponda. Na hapo viazi vyetu vipo tayari. Taweka pilipili mtama nusu kijiko cha chai au zaidi kama utapenda, ama pia usiweke. Tutaweka na chumvi kidogo. Mimi nimetumia nusu kijiko cha chai, unaweza ukaweka unapopenda wewe. Tutachanganya ili kuhakikisha chumvi na pilipili vyote vimechanganyika vizuri na viazi. Basi hapo tutaanza kutengeneza katlesi zetu. Utachukua viazi kidogo, utaweka kwenye mkono kama hivyo na utatengeneza hivyo iwe flat kama hivyo unavyoonekana hapa kwenye video. Na utaweka nyama, inategemea na size ya cutlets unayotaka. Unaweza kuweka cutlets ndogo zaidi ya hii nilofanya mimi, ama unaweza kufanya kubwa zaidi. Kwa hiyo ukubwa ule wa cutlets yako ndio itategemea utaweka nyama kiasi gani. Mimi nimeweka nyama vijiko 2.5 vya chakula kwenye kila cutlets moja. Kwa baada ya hapo utaanza kukunja kama hivyo ili kufunika nyama, na utafunika kama hivyo unavyoona. Basi ipo tayari. Utaanza kuirekebisha mkononi kama hivyo kutengeneza usawa. Na baada ya hapo basi utaibonyeza ili kutengeneza shepu unaoitaka wewe. Kwa unaweza ukaweka shape unaoipenda wewe, shape yoyote. Inaweza kuwa ndefu, inaweza kuwa kama hivyo, inaweza kuwa duara zaidi. Shape yoyote ile unayopenda wewe ni sawa. Kama hivyo, na katlesi yetu ipo tayari. Tutaendelea na viazi vyote vilivyobakia mpaka tutakapomaliza, na tutarudia hatua kama hii hapa. Baada ya kumaliza basi tutaendelea na hatua nyingine. Haya ni mayai, tutaingiza kwenye mayai katlesi yetu kama hivyo. Tutaigeuza na tutahamishia kwenye mikate mikavu ambayo ni hii hapa. Sio lazima kutumia mikate mikavu, unaweza tu ukatumia mayai kama hivyo na ukakaanga. Mimi napendelea mikate mikavu kwa sababu napenda juu iwe ngumu. Kwa hiyo ndo maana natumia mikate mikavu, ila sio lazima kutumia mikate mikavu. Unaweza ukatumia mayai tu kama nilivyosema awali. Kwa hiyo tutafanya kama hivyo, na kama hapa unavyoona basi zipo tayari katlesi zetu na tutaenda kuzichoma.
Mafuta yawe ya moto, utaweka kama hivyo. Hazichukui muda mrefu kuiva kwa sababu tayari nyama imeiva, viazi pia vimeiva, tunatafuta tu rangi nzuri ya juu, yani muonekano mzuri basi. Kama hivyo unavyoona, basi katlesi zetu zipo tayari kabisa kwa kuliwa. Unaweza ukala na tomato na mayonnaise na mustard, kachumbari, pilipili, chochote unachopenda wewe. Na hapa basi katlesi yetu ndani inaonekana kama hivi. Naomba like video hii kama umeipenda, naomba share na ndugu jamaa na marafiki ili pia wao waweze kutazama video hii.